Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu fulani anahitaji maombi yako. Nasema mtu fulani anahitaji maombi yako. Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Na kuombeana. Samuel akasema lakini mimi sitamtenda Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Haleluya. Sasa nataka urudi tena pale kwenye Yakobo 5 mstari wa 16 tulipoanzia. Kwa kuwa nimeambiwa nikuletee ujumbe huu, nitakuletea kwa maneno hayo machache ili usisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 16, Yakobo 5:16. Nisomee tena kwa Kiswahili huo mstari.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Asante. Sasa naomba nikusomee kutoka Amplified. Amplified inasema, confess to one another therefore your faults. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, makosa yenu. Kwenye mabano ameweka your slips, ha? Kuteleza kwenu, your false steps, kama umekosea kidogo katika kutembea, your offenses, makwazo, and your sins, na dhambi. Halafu and pray also for one another, na kuombeana, that you may be healed, ili mpate kuponywa. Yakobo anazungumzia kimaalum katika eneo la uponyaji, kwamba kumbe tunaweza tukaombeana na mtu akaponywa. Rafiki, kama umewahi kuumwa, umeumwa kabisa kabisa, ugonjwa umekukamata, wakati mwingine kujiombea ni shida, si ndio? Ni shida. Maanake unaomba na kichomi kinafanya chwa. Unasema ninakiri kabla hujasema nimepona, kichomi kinafanya chwa. Na imani inayeyuka, unahitaji mtu mwingine akusaidie, si ndio? Anasema ili mpate kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na unajua wakati mwingine unamwombea mtu apokee uponyaji na yeye mwenyewe pia haamini juu ya uponyaji. Ndio inakuja umuhimu wa maombezi. Wakati mwingine huwa inatia uchungu mtu anapolilia, niombe, muombe baba yangu anaumwa, yuko hivi na hivi, lakini baba yangu ni hapendi kabisa mambo ya wokovu, haamini, anaishi maisha hivi na vile. Unaona? Je, tuache kuomba? Hapana, hapana. Ndio panakuja umuhimu wa maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niendelee. That you may be healed and restored to a spiritual tone of mind. Anasema mponywe and be restored to a spiritual tone of mind. Mrudie hali yenu ya kiroho mliokuwa nayo. Kwa hiyo kama ninaona umehama reli kiroho, you are not in the same spiritual tone, I have to pray for you. Ndio wakati wa kukuombea. Anasema nakuwa restored to a spiritual tone. Naona unavyoongea siku hizi, no, sivyo. No, so no, it's not like him. Huyu sio yeye huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kuondoka nasema fulani amekwisha. Yaani siku hizi ukimsikia anavyoongea mambo ya mwilini tu. Badala ya kuongea Biblia inasema, Yakobo anasema ombeaneni. Ukimwona mtu anauma, omba. Amehama reli kiroho, omba. Haleluya. Haleluya. Hapo anasema the earnest, yani yale maombi ya bidii. The earnest, napenda Amplified. Kwenye mabano anatumia maneno haya. Hayo huko kuomba kwake kwa bidii. Nini maana ya bidii? Kwenye mabano anasema maneno haya ni heartfelt. Yani ni maombi yanayogusa moyo. Rafiki, ile habari tu ya kusema kwamba nakuombea, maombi ambayo yatanisaidia lazima yaguse moyo wako. Lazima yaguse moyo wako.
Hayo ndiyo maombi yanaweza yakamsaidia mtu mwingine. Sema amen. Hebu mgeuke jirani yako mwambie, kama umeanza kulala ibadani utaniombea kweli wewe? Tuseme ukweli, huyu jamaa anayechapa usingizi ibadani atakuombea huyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Anasema lazima yawe heartfelt, yaguse moyo. Hallelujah. Unasikia ninavyozungumza habari ya Epafra. Anasema Epafra kwamba Epafra anawaombea kwa bidii, laboring fervently. Ana labor kwenye maombi yake. Hallelujah. Na Roho Mtakatifu anatuombeaje? Kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kama unamwombea mtu, ruhusu moyo wako umezwe sawasawa na upendo kwa mtu huyo. Umuombee kwa mzigo. Hallelujah. Na hata ukisikia Roho Mtakatifu anakusukuma na machozi yanakutoka, omba kwa ajili yake. Usema, mimi mwenyewe sijawahi kujiombea na machozi ndio nilie kwa ajili yake. Muombee. Hallelujah. Hallelujah. Alafu ya pili anasema sio heartfelt tu, anasema ni continued. Maombi lazima yaendelezwe. Maombi yanayoleta matokeo kama unamwombea mwenzako lazima yawe continued, uyaendeleze. Hallelujah. Unamwombea usiku, unaamka asubuhi, hujaenda kazini, unasikia moyoni kumwombea tena, endelea tena. Uko kazini unasikia kumtaja, endelea tena. Na kuna wakati unasikia some urgency, kama vile kuna dharura juu yake. Usipoteze muda. Usipoteze muda. Kimbia hata kama ni uani, kimbia hata kama ni bafuni. Ufike useme, Father, in the name of Jesus, ninamuinua fulani. Huwezi ukaelewa kuna kitu gani kinaendelea kwenye maisha yake saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Lazima tuombeane rafiki. Lazima tuombeane. Haleluya. Mgeuke jirani yako mwambie, kama huhitaji maombi yangu, mimi ninahitaji maombi yako. Haleluya. Haleluya. Mimi sihitaji mtu wa kuniombea. Mimi mwenyewe najua kujiombea. Okay. Mimi ninahitaji maombi yako. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji maombi yako sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hayo maombi lazima yawe continued, yaendelezwe. Yaendelezwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uendelee kutuombea. Kwa hiyo ndiyo earnest. Maana ni heartfelt continued prayer of a righteous man makes tremendous power available. Unasikia King James ilivyo tamu. Maombi ya namna hiyo yanafanya tremendous power iwe available. Ukiniombea namna hiyo kutoka moyoni na ukayaendeleza, rafiki, unafanya tremendous power. Power isiyo ya kawaida inajikusanya pale, inapatikana kwa ajili ya kumsaidia yule ambaye unamwombea. Hatimaye yule pepo ataachia vidole tu. Nasema hatimaye huo uchawi utakatika tu. Haleluya. Atasikia tu ghafla amekuwa huru. Sema amen. Sema amen. Makes tremendous power available. Na hiyo tremendous power kwenye mabano anasema dynamic in its working. Dynamic in its working. Ni nguvu inayoleta mabadiliko katika utendaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto wa Mungu lazima tuombeane. Sasa unaombeaje mtu? Unamuombeaje mtu? Unapofanya maombezi kwa ajili ya mtu mwingine, naomba unisikilize, ama anaamini ama haamini. Kuna sababu nyingi zinafanya watu waingie katika matatizo, na sababu mojawapo ni dhambi. Hujui amefanya nini. Usiseme tu mchungaji fulani atakuwa tu ni ameonewa. Ameonewa. Mlango ulifungukaje akaonewa? Ilianzia wapi? Huelewi. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kwamba ni kanuni ya msingi ya maombezi yote. Unapomwombea mtu, hatua ya kwanza ni kutubu kwa Kwa ajili yake. Lazima utubu kwa ajili yake. Take time seriously. Utubu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hujui kumefanyika vitu gani. Inawezekana sio yeye. Hamfahamu swala la Abimeleki. Alimchukua Sara mke wa Ibrahimu na nyumba nzima ikapigwa. Vijakazi wa Abimeleki wote wakawa hawazai, wake wa Abimeleki hawazai, lakini aliyefanya dhambi nani? Abimeleki. Kwa unaweza kuona mtoto anateseka, kumbe ni baba yake amefanya jambo. Kiongozi wa familia amekosea kwenye hilo eneo, na mtu yuko anateseka bila kuelewa kitu gani kinaendelea hapo. Kwa lazima utubu kwa ajili ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unatubu kwa ajili yake, na unatubu kwa kumaanisha kana kwamba ni dhambi umefanya we mwenyewe. Unatubu kwa ajili yake. Baada ya hapo ndipo sasa unamuombea neema kwa Mungu. Mungu amsaidie. Mungu anasema kwamba ni kama unasimama mahala palipobomoka. Kimsingi Mungu anamuona anavyotaabika, anatamani amfikie, lakini hawezi akamfikia kwa sababu dhambi zimemtenganisha na Mungu. Kwa hiyo unapokuja wewe ni kama unafanyika daraja la Mungu. Mungu apite juu yako akamsaidia yule mtu. Sema amen. Hallelujah. Kwa hiyo unapofanya intercession, unamwombea mtu, usiende tu moja kwa moja, Baba katika jina la Yesu msaidie fulani hivi na hivi na hivi. Ya ni sawa kama ni dharura sana namna hiyo, lakini ni vizuri ukaanza kwa kutubu kwa ajili yake. Omba rehema kwa ajili yake na familia yake, halafu uombe msaada anaouhitaji saa ile. Tutapata matokeo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Ambao hawawezi kama anavyosema mzee Yakobo, Mungu atawaponya. Na ambao wamehama spiritual tone, wamehama reli kiroho, Mungu atawasaidia pia. Akina Petro ambao Mungu amekuonyesha wako wanataka kurudi nyuma kiroho, watarejea tena, wataendelea mbele na watakuwa watumishi wa maana. Hallelujah. Wagalatia ambao hawaonekani kama wameokoka okoka tena, unawaombea mpaka Kristo anaumbika ndani yao tena. Hallelujah. Hallelujah. Wakolosai ambao wamesuasua, unaomba fervently kwa mzigo mpaka wanasimama na wanaendelea mbele tena. Kwa namna hiyo tutaendelea mbele wote. Ninakuombea saa hii, wewe ndio una shida, kesho ni mimi nahitaji maombi, unaniombea na mimi, si ndio? Tutakuwa hatuna anayerudi nyuma, hatuna anayelegalega, hatuna anayezorota. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kwamba nikueleze fulani biashara hoi. No. Mtoto wa Mungu afanye mambo ya namna hiyo. Hallelujah. Mtoto wa Mungu hafanyi mambo ya namna hiyo. Ukimwombea leo akasimama, utakapolegalega uwezo ukajua yeye ndo atakupa mtaji wa kuendelea mbele na wewe. Lazima umuombee. Lazima umuombee. Sema amen. Sema amen. Mgeukie jirani mwambie utaniombea. Hallelujah. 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 Hebu mgeukie tena mwambie ninasikia mzigo wa kukuombea. Kabashikoloba. Thank you Holy Spirit. Mgeukie na mwingine mwambie nasikia mzigo wa kukuombea. Hallelujah. Hallelujah. Na asilete mchezo Bwana. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa. Kwa faa. Maombi ya huyo mtu uliyekaa naye yanafaa. Yatasababisha tremendous power iwe available kwako. Akikuombea kama ni mtumishi utakuwa na upako. Sema amen. Utakuwa na upako kwa sababu gani? Maombi yanafanya power iwe available. Hallelujah. Hallelujah. Maombi yanaleta mabadiliko. Yalifanya Petro aendelee mbele. Yalifanya Petro asiuawe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba imani yako haitatindika. Ujapopita katika bonde na uvuli wa mauti, hautaogopa, hautaogopa, hautaogopa. Sema amen. Hallelujah.
Katikati ya shida zako imani yako itainuka. Katikati ya matatizo ujasiri utapanda. Katikati ya hofu nyingi utasikia kuamini. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya.